Form 2 West, they scored 4.58, which is a C minus. Those are girls. Form 2 East, the boys scored 3.40, which is a D. The girls are doing well. The girls are above the boys. Their mean is 4.01, which is a D plus. So if the boys could also get 4.5, they could also be giving a mean of 5 and not 4.0. So I'll start with the position 1. Position 1, move very fast. Dulfikin Shaban. Dulfikin Shaban. He scored an A of 81 points. Very fast, Dulfikin. Second position, Leila Shaban. Leila Shaban from 2 West. That is a girl who scored 79 points, A minus. Very fast, Leila. Position 3, Brighton Ibiri. Brighton Ibiri, he scored A minus, 78 points. Where's Brighton? Very fast. We have position 4, Michelle Namuma. Michelle Namuma. Michelle Namuma, a girl, 2 West, and she scored an A minus, 75 points. Position 5, Salma Ambale. Salma Ambale from 2 West, a girl from 2 West. She scored A minus, 74 points. Then position 6, Yasmin Nechesa. Yasmin Nechesa, grade A minus, 74 points. So these are the girls in the 844 system. These are the students who sat their KCPE in 2023, and they'll sit for their KCSE in 2027. I will wish to call upon our chief guest to award to them, our chief guest to award to them. Our sub-county director, TSC, Mr. Matoke. These are candidates 2027. Position 1. So start with position 1. Position 1. As they are being awarded, you clap for them. Students, clap for them. Position 1, position 2, position 3. Atamshinda. Position 3, position 4, position 4, then position 5. Position 6. Yasmin. Where's Yasmin? Position 6. Thank you, sir.
Thank you.
Welcome. We have 3 North. They had a mean score of 4.50, which is a C minus. 3 West, 4.39, which is a D plus. 3 East, 3.94, which is a D plus. 3 South, 3.05, which is a D. The same way as Form 2s, you find that the boys are not doing well, the girls are above them, and their mean is 3.96, which is a D plus. I'm calling upon the students, you move very fast. The best student, Purity Amoiti, who scored a B plus of 70 points, Purity Amoiti. The second is Rasul Muka, Rasul Muka, a B plus of 68 points. And then the third is Dorcas Anyangu, a B of 65 points. Very fast, I'll call upon our guest speaker, kindly, our guest speaker. Our guest speaker to award the students. Position 1, you clap as they are being awarded. Position 1, that is Purity. You clap, students. Position 2, Razul. Then position 3, Dorcas. Thank you. We get to our candidates, that is Form 4. The mean for Form 4 is 3.82, which is a D plus. Form 4 West, they scored 3.67, D plus. Form 4 East, they scored 3.97, a D plus. The best three students in that class, we have Adam Biti.
B plus, 67 points, very fast. Number 2, Anita Omina, B minus of 59.
Omina ako wapi?
Anita Omina, B minus of 59 points. Then the third is Warren Wabomba, a B minus of 55 points. The students will move very fast.
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi?
I wish to request kindly our BOM chair, Dr. Ngeri, to come and award the students. Anita.
Hayuko, pass.
Okay.
Pass.
Let us clap to them. Run, run. Let us clap to them as they are being awarded.
Next ni gani?
Most improved.
Clap for them as they get to their seats. Thank you. Then we have the students we want to recognize. Those are the most improved students. We have in Form 2, Yusra Imani Ochayo, Form 2 most improved student. The student scored 243 marks in KCPE, and she has tried her best such that she scored a B minus last term from 243, and she's having a B minus. Yusra, that is Form 2. Form 3, we have Mary Wafula, Form 3 most improved student, Mary Wafula. Term 3, she had a D minus of 16 points. This year, 2025, she worked so hard. Term 1, she scored a C plus of 47 points. So she had a range of 31 points. Term 3, D minus. Term 1, C plus. From 16 points to 47 points. Mary Wafula. Form 4, we have Warren Wabomba. Form 4, Warren Wabomba. Term 3, that was 2024. These are the most improved students, and they're going to improve every time they sit for the exams. I'll call upon our former deputy, the principal for Manani, Emanani. Welcome to award the students. As the principal awards the students, kindly let us clap for them. Thank you. That is not a good clap for the most improved. From B minus to B minus. That is a very good improvement, and they will keep on. Then we wish to recognize, as they sit, clap for them.
Mic iko wapi? Iko wapi?
As they sit, we wish to recognize the students who perform very well in mathematics. These are mathematicians. Form 2, Leila Shaban, she scored 81 A. Leila Shaban, 81 marks, that is grade A in mathematics. Form 3, Mkabana Vaiza, Mkabana Vaiza, she had 91 marks in mathematics, that is an A. Then Form 4, Ali Mwenje, he scored 73, that is an A minus. Those are our mathematicians. I'll call upon our BOM chair, Dr. Ngeri, please award these students who are mathematicians. Clap kindly for the students. Thank you. Thank you. Clap again, our mathematicians. Thank you. Then the best class is Form 3 North. Those ones we are promising them to have academic trip to Eldoret City before the school close. And they had a mean of 4.59 C minus. Clap for Form 3 North. Lastly, we have students who are all round, the best all round students. We identified two students. This is a student who performs sports. This is a student who is good in academic as well as the student is a A prefect, that is a leader, and this prefect is also well disciplined, and the students are always smart. For the boy, Ali Mwenje. Ali Mwenje, come very fast. The boy participates in rugby. The boy is the prefect for academic. The boy is good in academics, and the boy is also the mathematician in Form 4. The boy is very smart, and the boy is also an ustad. Clap for him. The girl, that is the best all-round student, Purity Amoit. Purity Amoit, Purity Amoit, she is participating in drama. She's also the prefect. She also has good performance in academics, and she's the best student in that class, that is Form 3. And she's also very smart and well disciplined. Clap for her. I will call up again upon our chief guest. Karibu, we award the students. These are all round students. Let us have a hearty clap for our best students. Muita bogopa. A clap again for them. Students are not clapping. You are also the best, but we have the best. That is Amoit and Mwenje. Thank you, Chief Guest, for that. I take this opportunity to thank all the teachers, our principal, for ensuring that our students are always in school, as we wish that at the end of their final exam, they'll go away with the best grade, which will be their award. Thank you. Be blessed.
Kuna wanafunzi kutoka Zanzibari na kadhalika na kadhalika. Hii ni ishara tosha kwamba ni shule ya kimataifa, au sio? Na ikiwa shule ya kimataifa ina kitovu chake. Nataka nishukuru sana wazazi ambao wanatoka eneo hili, eneo la Makunda ama Makunda ukipenda, Makunda, Matole. Bila nyinyi Makunda haingefika kiwango cha kimataifa. Kuna wazazi ambao wamekuwa na watoto hapa tangu shule ianze mwaka 1998. Mzazi kama Mr. Makoha amekuwa na watoto hapa kuanzia mwanzo, na hiyo ni ishara. Naomba usimame bana. Huyo ni mzazi ambaye amekuwa na watoto tangia shule ianze mpaka sasa hivi. Hiyo ni ishara tosha kwamba wenyeji wetu wa hapa Makunda na Matola wanapenda hii shule. Kwa hivyo wazazi labda kutoka Zanzibari, kutoka Tanzania, kutoka Uganda, mnapovuna matunda ya Makunda, jueni kwamba kuna waanzilishi na waanzilishi hao bado wanaunga mkono Makunda, ndio maana imeimarika na kufikia hapa. Kwa hivyo wazazi wa hapa, tafadhali naomba muendelee kupenda hii shule namna ambavyo mnapenda, maanake huwa mnafanya ushirika mzuri sana, kwamba labda mtoto amepatikana kule nje wakati ambao haufai, mara nyingi huwa tunapata ripoti mapema sana. Kwa hivyo wazazi kama hao, wazazi kama kina Kwangoto, wazazi kama na wengine wengi ambao siwezi taja nikamaliza, bila nyinyi Makunda haiwezi kufika hapa ambako imefika. Kwa hivyo nataka tuendelee hivyo, tuwe wazazi wazuri, tujue kwamba Makunda ikiendelea, bila shaka watoto wakifaulu ni faida kwa wenyeji wa hapa. Kwa hivyo la msingi, pendeni shule yetu ili iendelee kukua. Na wale wazazi ambao wanatoka mbali pia lazima nishukuru. Kwa sababu gani? Labda mtoto amechelewa kufika, kulikuwa na tukio ambalo labda mtoto alidanganya mzazi kwamba anafungua siku ya Jumapili, mtoto akasema anatoka, na kumbe inafika Jumanne, Jumatano mtoto hajafika kwa shule. Mzazi kama yule alileta ripoti. Nadhani ripoti kama hizo, ule ushirikiano baina ya walimu na wazazi ni kitu cha maana sana, kwa sababu watoto wa siku hizi wana janja nyingi sana. Sasa bila kushirikiana wazazi, mtoto ukimwambia akuje shule, anapotoka ni vizuri zaidi uambie shule kwamba mtoto ametoka, mtarajie kufika wakati fulani. Usipofanya hivyo, kwa sababu ya ujanja mwingi wa hawa bana, hawa wanafunzi wetu wanaweza leta mambo mengine ambayo hayafai. Kwa hayo machache, nataka sasa labda tuandae makofi, tumwalike naibu wa mwalimu mkuu ambaye tayari naona amesimama chonjo, ni kwa sababu ya wakati na hali ya anga. Tumpigie makofi anapokuja kuzungumza.
Naambiwa nisirudie Emakunda, ni Makunda. Wazazi, karibuni sana kwa kuja. Bila nyinyi sisi hatuna kazi.
Na nimefurahia kuwaona wale ambao tumekuwa tukikutana nao kule njiani, sikujua kwamba nyinyi ni wazazi, kumbe ni wazazi. Karibuni. Lakini ningependa kusema kwamba wale waliotangulia wamenena mengi, kwa hivyo sitarudia, lakini nitakuwa tuna machache. Jina langu ni Tom Wambadi, kama vile nilivyojitambulisha hapo awali. Nafunza somo la Art and Design ambalo litakuwa linaitwa Fine Art and Design mwaka ujao. Somo langu la pili ni Kiswahili, lakini Kiswahili changu si kizuri sana kama cha wale ambao walitangulia, kwa vile nafundisha sana somo la Art and Design. Pengine wakati mwingine tutazungumzia mengi kuhusu somo hilo, lakini nimejaribu kidogo. Ukiangalia haya maandishi ambayo yako shuleni hapa, wanafunzi wetu ndio wamefanya. Ukiangalia kule hiyo rangi kule mwanzo mwanzo, unapoingia katika lango la shule, wanafunzi wetu ndio wanafanya. Kwa hivyo tayari tumewapa kazi. Simwapigie makofi wanafunzi wetu. Ningependa kusema hivi kwamba nina mwaka mmoja hapa, sijakaa sana, lakini najihisi ni kama nina miaka 5. Madam Aziza nilimjua kitambo akiwa Muslim Girls na mimi nikiwa Muslim Boys. Baada ya miaka kukawa kwamba naibu wake ambaye ni Mr. Indakwa akaondoka. Madam Aziza akaniambia polepole nije, lakini nilikuwa muoga. Kazi ya deputy nilikuwa naiogopa sana. Nilivyokuwa nikimwona Mr. Indakwa, sorry kumuita Mr. Indakwa, huyo ni mjomba wangu, ni dada yake, ni ndugu yake mama yangu. Nilivyokuwa nikimwona anafanya kazi nyingi sana, nikaogopa kuja. Tulipoanzisha somo la Art and Design, bado mada aliniambia si uje, lakini bado nikawa na uoga, lakini sikujua alikuwa na mpango gani. Polepole kanipigia simu akaniambia, sasa umepatikana, njoo. Kwa hivyo nikawa siwezi kukataa, nikaja nikajipata. Unajua kule town tulikuwa tumezoea si kusikia sauti ya ndege, tulikuwa tumezoea kusikia pengine sauti ya magari. Ukiwa na njaa kidogo unaruka barabara, unameza mandazi mawili matatu, unarudi. Sasa nilikuwa nashangaa kwenda kule Nucleus nitakuwa naenda kufanya nini? Lakini sasa nimezoea hapa. Hapa tuna timu kubwa ya walimu na nimefurahia sana kuwa na wao. Kinachonifurahisha zaidi kwamba ni walimu ambao ni viwango mbalimbali katika umri, katika umbo na kadhalika. Kuna wale ambao ni wanene, kuna wale ambao ni warefu, kuna wale ambao ni wa umri mdogo. Kwa hivyo wakati mwingine ukija hapa huwezi jua naibu wa mwalimu mkuu ni nani, senior teacher ni nani, sote tunaingiliana hivyo vizuri. Na vile Mr. Sirengo alivyosema, sisi tuna matumaini makubwa. Mwaka uliopita tulijaribu vile ambavyo umeambiwa, lakini mwaka huu tunajaribu, tunataka tujipange vizuri zaidi. Hii timu ambayo mmeona hapa, Form 4s wana changamoto kubwa sana, na wametuambia kwamba wanataka kuvunja rekodi. Wanatuambia kwamba they want to be a record breaking class. Ninachoomba ni hiki, kwamba wazazi muweze kutusaidia kila tunapotaka pengine usaidizi, tafadhali mje ili tuweze kushirikiana, ili tuweze kuona hawa wanafunzi tuwapeleka katika kiwango kipi. Tunapozungumzia juu ya masuala hayo ya elimu, kuna hili swala ambalo ni la nidhamu ambalo ni muhimu sana. Mtu hawezi kufaulu popote kama hana nidhamu. Kwa hivyo hapa shuleni tunasisitiza sana hilo swala la nidhamu. Tuna jopo ama kundi ambalo linashughulikia mambo hayo, lakini kabla hayajafika katika hilo jopo, tunaanzia pale madarasani, class teachers. Kisha baada ya hapo tuna wale ambao wanashughulika na mambo ya guiding and counseling. Tunasema wana wasia nasaha, wanazungumza na wanafunzi wetu. Shule hii ni shule kubwa. Being a hybrid school ni shule kubwa. Kuna wanafunzi wa kike, kuna wanafunzi wa kiume, kuna wale wa kutwa na kuna wale ambao wanaishi hapa shuleni. Kwa hivyo unapata kwamba ukiwa na wanafunzi kama hao, bila shaka utakuwa na changamoto nyingi sana. Ukiona wengine tayari wamebalehe, wengine wanavunja ungo, na nyinyi mmepitia katika hali hizo, mnajua. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana wakati mwingine kuweza kuwatuliza, lakini tunajaribu vilivyo. Kiboko hatukitumii, hatutumii kiboko. Hata kama ni kiboko, pengine kuwasalimia tu, kuwaonyesha njia, lakini wakati mwingi tunajaribu kuzungumza nao ili waweze kujua kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kufaulu bila kuwa na nidhamu. Vile vile pia tumeweza kutumia the local community. Kwa mfano, wakati huu naambiwa kwamba kuna mwanafunzi ambaye amepotea, tayari tumeripoti kule kwa Liguru.
Anajua kwamba kuna mwanafunzi alipotea jana, sijui ameenda wapi, hayo pengine ni ya baadaye. Lakini tumejaribu pia kutumia the clergy. Mgeni wetu Ustadh Ramadhani Musa amekuwa akija hapa na kundi lake lile la dawa, amekuwa akizungumza na hawa wanafunzi, na nakumbuka mwaka uliopita, asante sana kwa kuja. Baada ya wewe kuja, tulikuwa na mabadiliko mengi sana kati ya wanafunzi wetu. Kwa hivyo sitachukua muda mrefu sana, kwa sababu naona hali ya anga si nzuri. Ningependa tuendelee kuwa na ushirikiano na wakati mwingine tukiwaita, tafadhali mje. Yaliyobaki nitamwachia mwalimu mkuu. Kwa hivyo ningependa tuchukue nafasi hii tuweze kumkaribisha mwalimu mkuu. Kwanza wanafunzi, hebu piga riap moja, nyingine ya mwisho. Asante sana. Karibu Madam Aziza. Tunamwita niseme.